Twende kazi.
Tena pale mzee Utopolo, mambo?
Sisi mimi nikiwa kama rais wa haki wa Tanzania niko vizuri, tena niko vizuri zaidi ya jana na juzi. Yaani ukisikia hata rafiki yangu hapa, yeye mwenyewe unamuona na uso wa kutabasamu kwamba Yanga inakwenda kuingia robo finali kwa pointi 10. Wanaotubeza tutakwenda kuwashangaza. Wanakuambia anayecheka leo ananuna kesho, anayenuna leo anacheka kesho. Naona sasa hivi tunatabasamu tabasamu sasa. Robo finali kwa pointi 10 tunakwenda kuingia. Yaani wataka stake robo finali tunakwenda kuingia. Na sasa hivi mechi ambazo zimebakia tatu, ambayo TP Mazembe aka Mzembe anakuja, tunamfuata Lila tunamdunda, anakuja tunamalizana na MC Alger. Hawa wote wana tiketi ya kufuzu mimi robo finali. Sasa naanza na huyu Mzembe ambaye nimempa gari pale airport kalikataa. Sasa mimi TP Mazembe aka Mzembe namshangaa. Kwani gari ndio choza? Sasa nachomuona wa ajabu. Kwanza mimi nilichokitimiza jana juzi kwamba ni kutimiza sheria za kafu kwamba mwenyewe mgeni anapokuja kwako muandalie usafiri wa kumpeleka hotelini na hoteli ulompa lazima umpe. Sasa kakataa gari ndio cheza. Sasa mimi huko nishamalizana naye. Sasa mimi ugomvi wa TP Mazembe uwanjani. Sasa TP Mazembe ninapomuona wa ajabu. Hivi unakataa gari lakini uwanja unaukubali. Hiyo ni sawa sawa umefika kwa mtu unakataa sebleni unaingia chumbani. Uone balaa hilo sasa. Kwa hiyo TP Mazembe kaingia kwenye mfumo. Acha nikampe haki yake. Sikakataa sebleni kataka chumbani, chumbani kwenyewe. Tena huo uwanja huo unaweza nikasema uwanja machinjio aka makaburi. Kuna makaburi ya futi 5 humo, kuna makaburi ya futi 3. Sasa sema mwenyewe nikamfukie kaburi la futi ngapi? Kwenye kombe la shirikisho ana kumbukumbu nzuri. Nyinyi mashahidi jamani. Nilimdunda hapa, nikamdunda nyumbani kwake. Sasa leo TP Mazembe huyu kajileta tena. Sasa acha nikampe haki yake. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Nimewasikia jana anabweka sana airport. Sasa washabweka, wamemaliza, sumu za mwilini zimewatoka. I'm coming kiumeni. Kwa hiyo mwenyewe ogopi ile gusa achia twende kwao. Sasa hizo gusa achia twende kwao, kwa tushamalizana naye. Sasa huyu ni gusa achia tu tukamkande TP Mazembe. Huyu unakwambia ili chocho apitaki, acha nikampe haki yake. Robo finali mimi naiona tuko vizuri. Hey, gusa achia.
Mara mwisho tuliongea ukasema kwamba hiki kibuyu umepewa na babu kwa sababu mlikuwa mnalogwa, lakini matokeo yake mlipoteza ule mchezo.
Na unaona kwanza nimeongeza kuna babu kuna bibi Mwendigunga hawa.
Vipi leo kuhusu kibuyu?
Mimi nikiwa kama rais wa Tanzania nikachungulia. Mpaka jana naota kafa Mazembe goli 5. Wakati ile ndoto inaendelea, nashangaa nikaishia hapo kipindi hicho wakati ile ndoto ya inaendelea, yani goli 5 ndoto inaendelea, namuona Mzize anakwenda kwa kanda goli la 6. Nataka nichukue pesa za mama Samia milioni 60. Uwezo ninao, sababu ninazo. TP Mazembe huyu. Ukiangalia ule mchezo tuliocheza Lubumbashi, TP Mazembe haja nichezee vile vile. Kile kihama ambao nimemdondoshea juzi Fountain Gate pale kuondoka na mpira TFF. No, TP Mazembe naye naenda kumdondoshea tena. Kwa sababu watoto muda anapiga kelele. Kwanza kachukua pesa za shilingi ngapi kwa mama milioni, kachukua 200,000. Mama Samia huko anatoa milioni 10 kila goli. Na Mama Samia nimeongea naye jana, ametuahidi wana Yanga kila goli moja milioni 10 na mkifuzu robo finali na wapa milioni 200. Naachaje pesa kama ile mimi jamani? Kwa hiyo sasa nimechungulia mpaka sasa hivi unasoma mnala. Ile ndoto ningeendeleza kwamba ningegoa goli 6. Kwa hiyo sasa kuhusu kwenye mambo ya kulogwalogwa, sasa hivi tupo kwenye nyumba ya Baraka kule KMC kule. Kule watoto wa Mudi na Azam wafunga madishi kule wafurukuti kule uwanja una baraka za Mwenyezi Mungu kule. Alafu ule uwanja uangalie vizuri vizuri. Ukitaka kujua una baraka, ukiangalia huko kuna kanisa, ukiangalia huko kuna kanisa. Baraka tupo, uwanja upo katikati. Kwa hiyo pale watoto wa Mudi na Azam FC wanashindwa kuwaloga kina Dube, wanashindwa kuwaloga sio kina Chama, wanashindwa kuwaloga kina Pacome. Na ndio maana mpaka sasa hivi timu ambayo imefunga magoli mingi na kuondoka na hati mpira miwili ya TFF ni Yanga, kuna mwingine. Na hakuna timu ambayo imefunga magoli mengi kama, angalia bounce lao na goli ngapi? Goli 5. Limefikiwa na baka ambao ni beki. Unaona tofauti huo sasa. Kwa hiyo kwanza sasa hivi kwenye moja hatumo, kwenye mbili hatumo, kwenye tatu hatumo, kwenye nne hatumo. Sasa hivi tupo 5. Ndio maana sasa hivi tukikutana mtaani na peana 5 habari za mwaka mpya. Watoto wa Mudi watu waache kwanza ile kombe la Luza, kombe la shirikisho. Yaani leo tunamdunda huyu, kesho mimi nakaa kwenye ubanda na kunjane kwamba piga hao viumbe. Yaani lipigike, lidufuliwe. Yaani likirudi hapa na maumivu kila sehemu, magoli 7 lipigwe kule. Kwa hiyo mechi hii yani mechi nikiichungulia kwa haraka haraka kwa babu yangu. Mechi hii imeisha leo, tumekuja kama ushahidi tu, mechi imeisha hii.
Okay, labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima mtashinda mchezo wenu dhidi ya TP Mazembe?
Kinachonipa imani na naendelea kujidai nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania kupitia Manara TV kwamba naangalia kwenye mechi ambazo zilizopita kwenye ligi kuu katika mechi 4 watu wameonja joto ya jiwe. Tulikuwa tunaambia ili chocho wapitaje kukatiza na kudunda mtu kakata mtu kaungua pale. Ukiangalia kwenye mechi 4, mechi ya kwanza nimekipiga pale na nani wale walikuwa nani wakopesha mabeseni wale, nikamdunda tatu kaondoka na mpira pale. Akaja yule mwingine nani nikamdunda 4, nikaenda kwa Wagogo nikamdunda 4, akaja yule Fondeni nikamdunda.
Tano. Sasa nikiangalia sasa ile gusa achie ya Lamovic naona imekuwa ni tishio, imekuwa ni hatari, na nikiangalia kikosi cha Yanga Cape Town kule kimekunja ngita, kinatabasamu kwamba tunataka robo finali. Hatuwezi kuingia robo finali bila kumdunda TP Mazembe, bila kumdunda Al Hilal, bila kumdunda MC Alger. Tunataka tulokwende robo finali na pointi zetu 10. Wataka stake TP Mazembe kwenye chochoro hili lazima adufuliwe. Na ndio maana unaona tunatamba, tunajiamini. Sasa hivi saa 8 tuna masaa mawili twende tuka vitu vyende vikaumane ndani huko. Leo saa 7 sasa bado masaa, hebu angalia saa 7, cheki mimi ninavyopiga punch kwa kujiamini nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania. Unaona jinsi gani kwamba tunataka tukaenjoy ndani. Tunataka tukabanjuke huko ndani. Tunabanjukaje? TP Mazembe I'm coming. Huyu mzembe ataonekana mzee, mechi maisha hii tunakwenda, yaani tunakwenda kama ushahidi tu kutimiza wajibu wa kafu. Lakini kuhusu mechi, mechi maisha hii. Mechi maisha, mechi maisha. Na ndio maana nawaambia mashabiki wote kupitia Manara TV waliokuwepo mtaani. Waje, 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 waje. Jamani, uwanja wa kitaifa kumenoga. Waje, waje. Mechi imeisha hii. Kwa pira ili winome pira uyangasuli. Unashangiliaje mpira bandani? I'm coming. Wajibu wa shabiki kuwa mwanachama kadri kwa hai, wajibu wa pili vaa jezi za Golden, wajibu wa tatu naye ushangilie timu. Sasa unakaaje nyumbani unamshangilia Pacome anaondoka na mpira TF huyo wa kafu. Upo kwenye ubanda. Waje hapa Lupaso. Mechi imeisha hii.
Okay, sawa. Mchezo wa mwisho kule Congo DRC, mashabiki wa Young Africans walifanyiwa fujo na mashabiki wa TP Mazembe. Labda una lipi la kuambia leo mashabiki ambao watakuja hapa wa TP Mazembe kushabikia timu yao?
Kwanza TP Mazembe niwaambie waje kwa kujiamini, wasiogope. Nchi yetu sisi ya amani, kama unavyoona hata marais wetu viongozi mbalimbali huwaga anatusisitiza sana swala la amani. Unajua ili ukitaka kufanya amani nenda kapitie sheria ya nchi yako au kwenye wanasema wenye katiba, wanasema kwenye katiba, nenda kapitie katiba inasemaje ya nchi. Nchi yetu sisi katiba yetu inasema dumisha amani na upendo. Kwa hiyo wale TP Mazembe walitufanyia vurugu kule, mimi sikuwemo, ila niliwaona wenzetu wakati wamefanyia vurugu, lakini mimi nawasihi sana mashabiki wenzangu tusiwafanyie vurugu, tusilipize kisasi. Sisi waje, sisi ugomvi wetu kwenye pitch, lakini kuhusu mashabiki tuwaache. Yaani kumnyamazisha TP Mazembe na shoga yake atakuja kumuunga TP Mazembe ni kumkanda TP Mazembe goli nyingi nyingi, yani kuanzia 5 kwenda juu. Lakini kuhusu WhatsApp, yani na ndio maana tukiangalia uwanja ndege walivyo, ni watu ambao unaona anaongea kama anajihami, anaogopa. Hii nchi ya amani ya Mama Samia Suluhu Hassan anadumisha amani, hatutowafanya kitu chochote. Sisi mambo yapo kwenye picha, kina Pacome kina nani ndio watawaonyesha kazi kwenye picha. Lakini kuhusu vurugu, nchi yetu sisi imejaa amani sana. Sisi ni kwenda kumuonyesha pitch, kumdunda goli 7, ni kupiga paka mpaka unamfuga. Mimi najua kwenye msafara mamba akose kenge akosekani. Kwa hiyo ujio huu wa TP Mazembe, aka Mzembe, najua watoto wa Mudi watakuwemo. Sasa uzuri kwamba Wayanga mechi ikiisha, unamkuta kila mmoja anaondoka nyumbani kwake. Lakini watoto wa Mudi dakika 90 ikiisha, utasikia shabiki la watoto wa Mudi limeng'oa ngiti. Kama hujavaa element ya bodaboda kichwani, unashangaa kiti kichwani. Kwa hiyo niwaambie leo watu hakutokuwa na vurugu, yani leo amani itatawala mahala hapa. Yanga ni timu ya amani, haina mambo ya vurugu vurugu.
Bwana, baadaye Simba wanacheza dhidi ya CS Sfaxien kule nchini Tunisia. Una lipi la kuambia watani zako wa jadi?
Na mimi sina mtani Tanzania. Mimi sina mtani katika swala hili, mimi nishalikataaga ndugu zanguni jamani, jamani. Jamani, nguo zile jamani zimekaa kama mitungi ya gesi jamani. Mimi nyekundu zile nguo kama nyanyasalu kutoka Iringa. Mimi mambo ya uzalendo, mimi kwenye uzalendo timu ya taifa. Hapo usinikumbushe. Lakini kwenye ngazi za vilabu kila muunu abebe mzigo wake. Yaani mtoto wa Mudi tena hiyo, hata Mama Samia mwenyewe ananijua mimi. Sinaga mimi tangia michuano ya kimataifa ianze, tangia miaka hiyo. Sijawahi mimi, kwanza mimi sio shabiki wa mpira jamani ndugu zanguni. Mimi shabiki wa klabu na klabu yenyewe Yanga. Sina timu nyingine duniani kote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo mechi hii ya leo tunaimaliza. Baada ya hapo nawatakia kila laheri wale waliopigwa hapa. Wale nani wale Waarabu wale. Naomba kesho nikanyagie mtu kuanzia goli 7. Tena hizo goli 7 wasiishie hapo, nisikie kabisa limeguduliwa, yani go out nje. Yani limetolewa kwenye mechi za kimataifa. Yani tena likitolewa kwenye mechi za kimataifa na chinja kuku majoe kule mimi jamani. Mimi jamani, mimi sina uzalendo jamani. Uzalendo jamani kwenye kila munu abebe mzigo wake jamani.
Bwana, kila laheri.
Tusilazimishane, hata Mama Samia analijua hili jamani, apigwa dufuliwa bondwe.
Shukrani.